Ninakusalimu mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote ulipo, hujambo? Karibu ni kupashe na kukupakulia yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, nikope lako sikio ni kuchanganulie na kukuelezea kwa undani yale ambayo yanazidi kujiri katika taifa letu la Kenya. Kampuni ya utoaji mawasiliano ya Safaricom imeweza kujipata kwenye njia panda baada ya Wakenya kuweza kuisomea kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya siku ya Jumatatu tarehe 25 Agasti mwaka 2025 kituo cha kuchapisha magazeti cha The Standard kuweza kuchapisha WhatsApp chats ambazo zimeonyesha jinsi ambavyo kampuni hiyo ya utoaji mawasiliano iliweza kushirikiana na serikali kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z mwaka uliopita na hata mwaka huu. Sasa kampuni ya The Standard ya uchapishaji wa magazeti katika gazeti lake la mbele kabisa wakaweza kuchapisha jumbe ambao ama ujumbe ambao uliweza kuandikwa kwenye WhatsApp group ya serikali ambayo inaitwa Project 22. Inaonekana mtu mwenye aliweza kuliki hii information ni mbunge. Sasa pale ndani ndipo viongozi wa serikali wanajadili mambo mengi. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Pale ndani ndipo wabunge na maseneta, magavana wanajadili mambo mengi kabisa. Sasa seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot, ujumbe wake ukaweza kukuwa screenshotted kisha ukachapishwa katika gazeti la The Standard akielezea jinsi ambavyo waliweza kuzima intaneti katika taifa letu la Kenya kipindi cha maandamano ya Gen Z. Na katika ujumbe huu Bwana Aaron Cheruiyot anaonyesha uoga wake na kampuni ya Starlink ya utoaji wa intaneti. So ninaomba uweze kuangalia hapo. Hii ama huu ni ujumbe ambao ulikuwa screenshotted, na ujumbe huu unasomeka hivi: Control 3, that is what you should be concerned about. At the height of Gen Z's protest, we managed to slow down internet and that saved the day. You cannot do that with Starlink. I think hapa kulikuwa na mazungumzo na mbunge mwenye anaitwa Gideon Keter. Unajua hii ni group ya Project 22, mahala ambapo magavana wapo, mahala ambapo wabunge wapo, maseneta wapo. So mwenye aliweza kuliki huu ujumbe ni kiongozi wa serikali. So akaweza kuliki ujumbe wake Seneta Cheruiyot akielezea jinsi ambavyo waliweza kuzima intaneti katika taifa letu la Kenya kipindi cha Gen Z. Sasa Bwana Cheruiyot anasema kwamba serikali haiwezi ikazima intaneti ya Starlink. Nikueleza kwa nini. Number one, our local internet providers, Safaricom and the rest, wanatoa intaneti yao mahala pamoja na wanaweza wakapunguza speed. Jinsi ambavyo unasikia Senator Cheruiyot anajipiga kifua kwamba serikali yao iliweza kupunguza speed ya internet kile kipindi cha maandamano ya Gen Z, ili mfano ile siku ambayo Gen Z waliweza kufika ndani ya parliament, Waliweza kuzima internet ndiposa kanda za maafisa wa polisi ambao walikuwa wamewaua vijana wa Gen Z, jinsi ambavyo vijana walikuwa wameumizwa, na Wakenya wetu ambao wako rubaa za kimataifa wasifahamishwe ni kipi ambacho kinaendelea nchini Kenya, because tulipata changamoto ya internet, walizima kabisa. Na unaona Cheruiyot anajipiga kifua kwamba they can control our local internet providers. Kwa nini? Kwa sababu kampuni ya Safaricom inashirikiana na serikali. Kampuni ya Safaricom inapata zabuni nyingi sana kutoka kwa serikali. Kivipi? Kampuni hii maybe wameweza kupata zabuni, maybe ukiweza kuangalia unaweza ukalipa pesa maybe za SHA, huh? Unaweza ukalipa pesa maybe za SHA ziende kwa serikali through Safaricom. Hiyo ndio zabuni ambayo Safaricom imeweza kupata. Vile vile Safaricom imeweza kupata zabuni ya kuweza kuprovide internet maybe kuelekea kwa serikali. Sasa unaona hapa ndani wanasema kwamba they can slow down the internet of Safaricom. Because of why? Because of which reasons? They collaborate with Safaricom. Hebu jiulize wewe, mtu mwenye amekupea contract, amekuamuru uweze kufanya jambo fulani, utalikataa? Sasa serikali imeweza kupea Safaricom kandarasi, alafu wanaambia serikali ama wanaambia Safaricom fanye vile ambavyo tunataka. Lakini Bwana Cheruiyot anaonyesha uoga wake kwa kile ambacho anasema kwamba hawawezi wakapunguza speed ya Starlink, hii kampuni kutoka upande wa Marekani, hii kampuni ya internet ya Elon Musk, huyu mwenye anamiliki makampuni mengi sana kutoka upande wa Marekani including Twitter ama ukipenda X. Kwa sababu gani hawawezi wakaregulate speed ya Starlink? Ni kwa sababu Starlink haina afisi zao hapa nchini, na mawimbi ya internet ya Starlink yanatoka moja kwa moja kutoka kwa mawingu. Na nielewa mpenzi mtazamaji, that is the reason as to why they are worrying of regulating the Starlink internet, but the local one they can regulate. Now, after hiyo chat kuweza kuleak, mpenzi mtazamaji, Wakenya wameweza kusomea kampuni ya Safaricom kwa kile ambacho wanasema kwamba wanashirikiana na serikali kwa mambo tofauti tofauti. Mfano, wanaweza wakashirikiana na serikali ili kuweza kupunguza spidi ya intaneti. Namba 2, kuna hii abduction ambayo huwa inafanyika katika taifa letu la Kenya. Imekuwa ikisemekana kwamba mwenye anatumia laini ya Safaricom, kama serikali inakutafuta iweze kukuabduct, wanapata ujumbe ama signal ya location mahala ambapo ulipo kutoka kwa kampuni ya Safaricom. That is the reason as to why wananchi wameweza kufoka na kukasirika, kisha wakaweza kusomea kampuni hii ya Safaricom kwenye mitandao ya kijamii. Mfano kipindi ambapo chat kama hiyo ambayo nimeweza kukuwekea mfano, mwenye anaitwa Macharia Irungu akaweza kusema kwamba congratulations Standard for leaking this crucial information on your newspaper. Aya, Royal Ambani akasema kwamba hakuna siri siku hizi. Kama unaona hizi ni chats za wabunge na maseneta na magavana zimeweza kuleak. What about our crucial information ambayo maybe serikali inazungumza, inapanga ili waweze kuvamia majambazi? Ni kumaanisha kwamba majambazi watakuwa wanajua kila kitu ambacho serikali inapanga, Nani alikuwa anajua kwamba information kama hizi zitaleak? Nobody. Rebecca Sikoli akasema kwamba there could be more worse rot underneath. Hii huenda ni kionjo tu. Huyu Mkenya akasema kwamba huenda kuna mambo mabaya kati ya serikali na kampuni ya Safaricom ambayo hatujui. Hichi ni kionjo tu. Hiyo ndio sababu ambayo imeweza kufanya Wakenya wanasomea kampuni ya Safaricom kwenye mitandao ya kijamii. Sijui wazo lako ni lipi? Wakenya wengi wameweza kusema kwamba penye inaelekea wanaomba kampuni ya Starlink ifungue ama ikuje na laini wahamie pale, kwa sababu wanaona kwamba hizi kampuni za kuprovide internet katika taifa letu la Kenya ambazo ziko hapa nchini ziko ama zimeweza kuchanganywa na serikali na wanafanya kile ambacho serikali inataka, na kampuni ambayo hawawezi wakaamuru wafanye jinsi ambavyo serikali inataka ni kampuni ya Starlink, and that is the reason as to why unaona bwana Aaron Cheruiyot anasema kwamba Starlink hawawezi wakaiweza hata. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.